Ili kupata video zetu mpya YouTube, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Unyama TZ.
Kwenije afande, kuna tatizo?
Baba Kingomo, yani kuhusiana na nakuhitaji kituoni kesho.
Sasa wewe majukumu eh?
Salama dokta. Ndio dokta.
Okay, majukumu, faili lako, fomu zako. Okay, sawa. Pole sana majukumu.
Nishapoa dokta.
Nikiwa kama daktari, nimetumia professional yangu, nimepambana sana. Juhudi zangu zote nimetumia, lakini nasikitika kuambia kwamba jitihada zangu zimegonga ukuta.
Dokta, kweli nimepata ajali, lakini mbona dokta, hospitali yenu ni kubwa, sifa ni wewe mwenyewe, yaani ni mti mdogo sawa sana kidole changu hiki ndio bora nao dokta. Kweli unasema siwezi kupona jicho langu?
Majukumu, changamoto iliyopo, huo mtu umeingia ndani zaidi ya jicho na kupelekea kukata mizizi ya jicho. Hivyo basi, kwa kipengele hiko jicho haliwezi kuona tena.
Dokta, dokta, hakuna jitihada yoyote ya kunisaidia jicho langu ili niwe kama hali yangu ya mwanzo?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni professional. Nimepambana sana majukumu. Na mpaka nakuwa daktari kwa ajili nahakikisha wagonjwa wanakaa sehemu salama na wanatibiwa vizuri. Lakini ikitokea ugonjwa umeshindikana, hata kwangu pia sio furaha. Ila tu nakuwa sina jinsi. Na hii sio hapa tu. Kwa hilo tatizo lako, hata ukienda hospitali yoyote huwezi kufanikiwa, labda kwa kudura za Mwenyezi Mungu.
Sawa, labda dokta, hakuna jitihada yoyote labda tofauti, kwa sababu najisikia maumivu makali sana kwenye jicho langu dokta.
Usijali, kwa sababu nikiwa kama daktari nataka nikupe ushauri. Kupoteza jicho moja haimaanishi macho yote mawili umepoteza. Hapana, umepoteza moja, umebakiwa na moja. Hata jicho moja ulilobakia nalo linaweza likafanya kazi vizuri tu. Kumbuka kuwa kuna watu hawana macho mawili kabisa.
Nafahamu hilo dokta.
Kikubwa tu kukubali hiyo hali, pokea changamoto kwa mikono miwili, utaishi kwa amani na utaishi vizuri tu.
Sawa dokta.
Okay. Kuna dawa nakupatia hapa, ngoja nikuandikie. Hizi zitakusaidia kupunguza maumivu na kuponesha kidonda kwa haraka. Utaenda dirishani kuna kushoto. Mwambie dada akupe dawa.
Aya dokta.
Ah.
Baba Kingomo, kuna kitu nakijua kuhusiana na mwanao, ila unanificha.
Kivipi afande? Mbona uniamini? Ikiwa nimekuambia ukweli wote kuhusu mwanangu.
Ina maana unataka kunidanganya Mwanao kuna mtu anafanana naye mpaka mavazi, si ndio?
Kwa hilo mimi sina uthibitisho nalo na simjui, na kama yupo mimi sijawahi kumuona.
Aha. Sawa, ila mwanao ni mtuhumiwa, maana anahusika na uhalifu wa kumtoa Icho majukumu, na ni mwongo na si mlemavu. Nimemuona kwa macho yangu anapaa juu kama popo. Sasa basi, kiusalama wako na familia yako inahitajika kumleta mwanao kituoni kwa mahojiano zaidi.
Mimi hilo afande, ulika wanasema sina thibitisho na siwezi kumleta, maana mimi siyo kazi yangu.
We mzee na yule mtoto chako ndio mliosababisha jicho langu nisione kwa kutemegea uchawi wenu. Sasa si wenyewe ni wachawi na tunaamini uchawi na tunaabudu uchawi. Hata TV ikiharibika tunapeleka kwa waganga. Mchana na wakanda, usiku na wapelekea moto. Ili ni twela tu. Picha kamili ni usiku. Usiku wa manane nenga mwana alikoselo bai.
Umenifumba macho na ngoma za masikioni, mikiziwi sisikii, siambiwi hata sioni. Ukweli mi mwenzako na ugonjwa ambao si
Wakolo nenga ndoisha. Nimeshokangana kila siku, kila mashoba bantu, kila mashoba bantu. Lelano nimeishangana, ntopo kuonangana lijisho langu yoyo. Nenga lelano nimekuishangana kwenu. Kubishangana kushukuangana njigo lenu. Leleno nimamwangana kuja kushukuangana njigo benu na mwene kulimilikangana. Mtoto mdogo bai kumiliki ushawi. Na nenga leleno nimamwangana kuja kushukuangana ushawi benu. Watu wakubwa, nimekuja leo hii kwenu. Nimechoka kunyanyasika na mtoto mdogo. Anatumia uchawi kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa nguvu haniwezi, kwa ubabe haniwezi, lakini anamiliki uchawi. Kwa hiyo na mimi leo hii nimeamua kuja kuchukua uchawi, mambo uchawi wenu, kuja kunisaidia. Maji ya shingo kila nikiogelea nashindwa kufika ng'ambo. Kwa hiyo nikaona wapi kwa kukimbilia, kule kule nilipokuwa napakataa kataa. Leo hii nimeamua kuja kuchukua mzigo wenu.
Nilikafikia hapa mke wangu ni hatari, na bado sijajua nini tatizo mpaka kuwa hivi, na kila nikimwangalia kingomo aonyeshi dalili ya mabadiliko.
Ni kweli mume wangu, ila mi nina wazo. Kwa nini tusimwite yule mzee Kiporoporo ili aje kutupa majibu ya mtoto wetu Kingoma?
Wazo zuri kweli mke wangu. Hebu kaniletee muita wakulu ili tupate kumuita.
Hii hapa.
Hebu shika bwana. Shonde mwakulungwa. Mwakulu. Unjuganga njemelanja shikolokolo. Kunipanone ipalindu inandiliganya muntimamu. Shonde. Nanje najuga njemanja mwa ashikolokolo waje kunola mwana aju matuka kung'elewa. Shonde nakutindiga na indu. Shonde tunakujuga mwashe manje.
Nenda uyopike kwa mizimu handulete shida ukazetu